Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo, ni siku nyingine tena. Hii hapa ni GPS show ambayo inakupa majibu ya maswali yako yote yanayohusiana na habari za kidunia, geopolitics. Hapa ndio sehemu yake. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na Ali Masubi.
Yes.
Leo Henry ana udhuru kwa mara nyingine tena pamoja na DJ Smart, lakini hiyo inafahamika hutokea na itaendelea kutokea mara kwa mara, lakini GPS itaendelea kuwepo kama kawaida as long as mi nipo pamoja na Masubi hapa, au vipi?
Yes. Ndio.
Vipi ndugu yangu, mambo yanakwendaje?
Kama kawaida tunamshukuru Mungu tumerudi tena kuangalia kuna nini huko duniani ambacho kimejiri na kukiangalia kwa ukubwa zaidi, kukinyambua, kukichambua kwa ajili ya wana SNS.
Okay, umeniambia kuna kitu tulikiongea jana na kimetokea. Kipi hicho umekiona kwenye TV?
Kama nilivyosema nimeingia hapa naangalia huko kwenye nanili habari ambazo zinapita hapa chini. Naona tulichokiongea jana kuhusiana na cost of war, yani gharama ya vita vya Marekani, Israel dhidi ya Iran, kwamba anapinga waziri wa ulinzi waziri wa mambo ya nje tunasema Abbas Araghchi wa nchi ya Iran anapinga na kusema kwamba Pentagon imedanganya, yani Pentagon ambayo tunasema ndio wanahusika na ulinzi wa nchi ya Marekani, idara ya ulinzi ile, wamedanganya kilichopelekwa kwenye bunge la Congress kwamba gharama ni kubwa zaidi, na ni kitu ambacho sisi hapa unanimously, yani wote
Yeah. Tuliona kwamba hizo ni pesa ndogo.
tuligoma, yes, tuligoma na tukasema ni pesa ndogo, lakini which is it ameongea na tulijaribu kuonyesha kwa nini ni pesa ndogo. Tukianza tukaangalia cost ya zile silaha, tukaja ambazo zimetumika munitions, tukaja kwenye operation cost ya day to day kuangalia kwamba gharama za uendeshaji wa vita kila siku, kulipa marubani na vitu vingine, operational cost. Tukaja kwenye gharama ya hasara ambayo imeweza kupatikana, and by far ukiangalia karibu kambi zote za Marekani katika region nzima ama ukanda mzima wa Mashariki ya Kati zimeweza kuharibiwa kwa gharama ya mabilioni ya dola. Kwa hiyo kuja kuambiwa gharama ndogo kiasi kile, unaona ni unrealistic, lakini tunaelewa kwa nini, kama ambavyo tulikuwa tunajadiliana kwamba inafanyika hivyo pia kwa makusudi kuficha aibu, kuonyesha kwamba nchi tu kama Iran inaweza ikasababisha gharama ya mabilioni ya dola hivyo kwa nchi kama Marekani, basi ingeleta shida pia, kwa sababu ni fedha za walipa kodi wa Marekani.
Kuna wakati unapotakiwa kuongeza sifuri na kuna wakati ambao unatakiwa kupunguza sifuri.
Kupunguza sifuri
Wakati ambao unatakiwa kupunguza sifuri, kuongeza sifuri, mastaa huwa wanatumia sana hiyo pale ambapo ananunua labda simu, no, ananunua labda saa, kidani cha dhahabu au almasi.
sana hiyo opportunity. Yeah. Saa kidani.
Kama alinunua shilingi dola 10,000 atasema 50,000 kwa sababu ya ile ku maintain hadhi yake.
Yeah, sure. Kabisa.
Tunapunguza sifuri pale ambapo umeingia kwenye deal fulani alafu kaonekana labda ukiwaambia wenzio watakushangaa umepigwa, kwa hiyo inabidi upunguze ili uepushe aibu.
Ndio. Yeah, yes, kwa Marekani.
Kwa Marekani inaeleweka why wanafanya hivyo.
Kwa hiyo inakuwa ni mchezo wa kucheza na zile sifuri, either uongeze au upunguze.
Yeah. Au mpunguze.
Kwa muktadha huo tunaona kabisa kwamba Marekani bwana, kuficha aibu, wameamua wapunguze zile sifuri, kwa sababu ukienda kwenye ground na kinachosemwa ambacho watu wengi tunakifahamu, wachambuzi, wafuatiliaji, wanajua kabisa bana, hapa hapana, Marekani hapa ametufunga.
Hapa mmetupiga.
Kwa hiyo tumekutana na hiyo na ndio hivyo, na vingi sana
Yeah. Na vingine vingi ambavyo tunaviongea vitatokea. Sawa.
yeah.
Sasa leo tuna vitu kadhaa vya kuzungumza hapa, lakini la kwanza actually kabla sijahama, moja kati ya habari ambayo nimeiona Ijumaa hii pia imeandikwa na Iran International. Ni tovuti na media kubwa sana Iran, lakini yenyewe iko nje na ni mrengo tofauti na utawala.
Mlengo kidogo Na utawala sure.
Sasa wameweka habari, wanasema kwamba ni exclusive kwamba Rais Pezeshkian pamoja na Ghalibaf, speaker wa bunge, wana kinzana kidogo na Abbas Araghchi. Abbas inaonekana kama yuko upande sana wa IRGC na kama haheshimu utawala wa kiraia.
Hasa hasa katika mazungumzo haya wachague kipi, kama masuala ya mazungumzo ya nyuklia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo habari inasema wanataka wamuondoe katika nafasi yake. Kwa ufupi sana, unaona nini ni strength ya Araghchi au weakness yake katika kipindi chake hiki cha kama waziri wa mambo ya nje? Make kwa nchi kama Iran, waziri wa mambo ya nje anaonekana ana shine sana kumzidi hata Rais Pezeshkian.
Ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu unaangalia kwamba tumaini kubwa katika hivi vita ni diplomasia. Na kama tumaini, kuna muda unaona kabisa hatua ambayo tumefikia kwenye hivi vita, decisive victory ama ushindi ule wa kimaamuzi kwa Marekani umeshindikana. Sasa kama ushindi wa kimaamuzi kutokana na matokeo ya kivita, labda wameishinda Iran, wamepiga, wamefanya hivi, mambo hayajaenda vizuri. Kwa hiyo kilichobakia hapo ni diplomasia. Na unapoongelea diplomasia kwenye taifa lolote, unaongelea wizara ya mambo ya nje. Moja kwa moja ndio inahusika sasa na diplomasia. Na kwa Iran ukiongelea wizara ya mambo ya nje, bila shaka utamwongelea Abbas Araghchi. Kwa sababu kwa nini? Yeye ndio sura ya diplomasia ya nchi ya Iran, hasa kipindi hichi ambapo vita vimekuwepo vinaendelea. Sasa pia ukiangalia yeye ndo kaibuka kama superstar, yani hata kauli zake anazoziongea ukimwangalia Abbas Araghchi ataongea nini, ukamwangalia na nini atakiongea labda Ghalibaf, Muhammad Bagheri Ghalibaf, spika wa bunge, ni vitu ambavyo nature ya utoaji wa kauli ni tofauti. Muhammad Bagheri Ghalibaf anakuwa ni kama more radical kidogo, tactical lakini radical. Kauli zake ambazo anaziongea kuna uradical fulani utaukuta, lakini very tactical, ana deliver ile message yake ambayo amelenga kuideliver, lakini ndani yake kuna kama unaona misimamo mikali kidogo. Sio sana. Wapo ambao Iran wakiongea, yeye ni moja kwa moja anakupindisha, ananyosha. Lakini Abbas Araghchi ni noma sana. Yani the way anavodeliver kitu yake, anaideliver, lakini anaideliver katika namna ambayo sio radical, lakini ujumbe unakuwa umefika. Yani huoni kauli kali, lakini ana tone fulani ya kidiplomasia sana, na hiyo imemjengea umaarufu dunia nzima. Ndo wanasema the diplomacy star kwa sasa hivi. Nadhani anaweza akawa ndio mwanadiplomasia bora zaidi duniani kwa sasa. Sasa ukiangalia lazima kwa role kama hiyo atam outshine rais. Rais Pezeshkian huwezi ukamuona atakapo wapi atakapoongelea, licha ya kwamba yeye ndo mwanadiplomasia namba moja, lakini yeye tutamuona kwa sababu rais tunaweza tukamuona kama labda Trump akitaka kuhusika zaidi, kama vile alivyokuwa anasema Trump ataenda Pakistan kama pangekuwa pana development nzuri, hapo ungeweza ukamuona Pezeshkian sasa akienda, kwa sababu daraja lake yeye linaweza likawa linalingana. Yeye ni rais wa nchi, Trump ni rais wa nchi, licha ya kwamba Pezeshkian sio mwisho wa mamlaka ya nchi ya Iran. Sasa tukiangalia hiki kinachosemwa kama mgogoro, wameripoti Iran International, na Iran International kwa namna moja ama nyingine pia tunafahamu pia kama ambavyo umesema ni chombo ambacho kuna namna kinapingana na utawala ule, lakini kipo pale kwa sababu Iran wao wanaamini pia katika, na hii ndio inasema ni kitu ambacho wengi hawajui. Iran wanaamini pia katiba yao ya baada ya mapinduzi, sio ile ya Shah ya mwaka 79, inaruhusu pia vyombo vya habari viwepo na viweze kuripoti. Ndio maana CNN wapo pale na wanaripoti vizuri, Al Jazeera wapo pale na wanaripoti vizuri. Kwa hiyo hata hao wapo wamekuwa wanaripoti taarifa zao, licha ya kwamba inasemekana wako na funding, wanawezeshwa na Israel, kuna muda na Marekani, lakini hatuwezi tuka neglect hii habari. Lakini ukikaa ukaangalia kusema kwamba huyu anafungamana na IRGC, anadogosha maslahi ya umma kidogo inafikirisha. Kwa nini? Kwa sababu moja, huyu Bagheri Ghalibaf ni mwanachama kindakindaki, alikuwa mwanajeshi wa IRGC. Yani hiyo huwezi ukaiondoa. Ndio maana hata kuna muda misimamo yake haitushangazi. Lakini ukija kwa Abbas Araghchi kwenye profile yake ama kwenye wasifu wake, yeye pia alikuwa Ni mwanachama wa IRGC, alikuwa ni mwanajeshi wa IRGC na ako na ile, yuko na ile affiliation uhusika kuhusiana na IRGC kama ilivyokuwa kwa Muhammad Bagheri Ghalibaf ambaye ni speaker. Yeye pia ile affiliation ya IRGC haijafa, si ulikuwa mwanajeshi umekaa miaka mingi lakini pia kusema sasa kwamba huyu ataweza kuondolewa, huyu hawezi kuondolewa, kwangu mimi naona hapana. Nchi inataka nini? Okay, tunatakiwa tubaki na Strait of Hormuz. Umeona, kama tubaki na Strait of Hormuz, lazima watupe kitu ambacho kitatufanya sisi tuweze kuachana na Strait of Hormuz. Kitu gani? Labda tuondolewe uhakika wa kuondolewa vikwazo wa moja kwa moja pasina kuwa na shaka yoyote, turudishiwe hela zetu zaidi ya dola bilioni 100 pasina shaka yoyote kwa haraka. Hapo tunaweza tukafikiria tuachane na Strait of Hormuz. Sisi kama taifa tuna msimamo gani kwenye nuclear? Tunasimama pamoja. Kwa hiyo kinachoweza kaunganisha, mimi nadhani ni nini kama taifa linataka. Ndio maana unaona anakuja Supreme Leader anatoa naye kauli ambayo ni mikopo, ni kauli kubwa sana. Msimamo wa taifa ni nini? Sasa wewe Abbas Araghchi utakapokuja, msimamo wa taifa ni nini? Wewe spika wa bunge utakapokuja, msimamo wa taifa ni nini? Na watu wasisahau nchi ya Iran, ndio maana nimesema ina institutional ile discipline kwamba nyinyi wanasiasa fanyeni siasa zenu, lakini kuna wilayatul faqih ama ule mfumo wa utawala wa mwanazuoni ambao wilayatul faqih unaongozwa sasa na ile Shia doctrine, ule mfumo ambao unakutana na ile tunasema ile clerical body ama kile chombo cha wanazuoni ambacho kunakutana na wanazuoni 81 kama sijakosea, 88 something like that, wale ambao pia wana sio tu jukumu lao kumchagua supreme leader, wale pia kazi yao ni kuangalia sasa nyinyi vyombo political institution, vyombo vya kisiasa mnafanya kama ambavyo inatakiwa katika yale maadili ambayo yanatakiwa. Pale ambapo hamtofanya, obviously utaondolewa na mfumo. Hauondolewi na labda Khalibafu kasema eti wewe Abbas Araghchi uondolewe. Wewe Khalibafu hauondolewi labda kwa sababu Pezeshkian kasema, ni kwa sababu upo mfumo ambao unatakiwa uangalie wote nyinyi muone mnaenda sawa. Ule mfumo pia una uwezo wa kumuondoa mpaka Supreme Leader, kwa sababu Supreme Leader pia ukiangalia kazi ya ile clerical body ya watu 81, japokuwa Supreme Leader na wakwake wachache anawachagua kama 9 wa 8, lakini wengi wanachaguliwa kutokana na mfumo wa nchi nzima. Kuna utaratibu ambao majimbo yote yale ya Iran yanatakiwa achague wale maayatullah ambao ndio wanatengeneza ile clerical body ama kile chombo cha wale wanazuoni ambao ndio baadaye wanaweza wakamchagua Supreme Leader mpya endapo mmoja amefariki au yule mmoja wanamuona hafai kuendelea kufanyaje kutawala. Huo ndio mfumo ambao, na ni moja ya mifumo thabiti sana. Watu wengi wanaweza wakashindwa kuelewa, lakini mimi naweza nikasema ni mfumo ambao ni bulletproof. Yani bulletproof sio ya risasi za kawaida, lakini unaweza ukasema risasi za kisiasa za kuweza kudondosha, na umeshathibitisha mpaka sasa hivi kwa sababu umeweza kuzuia ile regime change operation ambayo imetokea, na wa Iran wameitengeneza hii special kwanza kuzuia tunasema kuzuia zile harakati zote za kudondosha mfumo, kwa sababu walishadondoshwa kwa namna zote. Wanajua pali maandamano Irani, maandamano yaliweza kudondosha na akafanya mapinduzi ya mwaka 79. Wanajua kwamba kuna ile operation Ajax ya CIA ambayo ilifanyika ikaweza kumuondoa Mohamed, tunasema Mohamed Mossadegh mwaka 1953. Sasa huu mfumo akau perfect kuweza kusurvive hizo changamoto zote. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia kuweza kuondolewa, kujibu swali lako sasa, kuweza kuondolewa ama wao kusema hawamtaki ama wanaona huyu hayuko sawa, mimi nadhani ni yeye anachokifanya. Je, ni maslahi ya taifa? Na sasa hivi anatakiwa asimamie ni IRGC. IRGC hata huyo huyo Ghalibaf mwenyewe, bora huyu tunamjua Pezeshkian, yeye ni daktari by profession. Lakini Pezeshkian siku zote tumekuwa tunamjua yeye ni intermediate na mamlaka yake ni madogo sana.
Madogo sana. Bora huyu spika wa bunge ambaye ana affiliation na IRGC, na IRGC ndio kwa sasa hivi ni kama nchi ipo kwenye ile emergency situation, yani ipo, sio ni kama ipo kwenye kipindi cha dharura. Jeshi ndio lina mamlaka mazima ya usimamiaji wa nchi iendaje. Je, nyinyi mnaenda sawa? Ambalo jeshi moja kwa moja lina pledge allegiance kwa supreme leader. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia ni watu wengi wanavyomuona anacheka yule nani Supreme, wanamuona nani huyu waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi, lakini yule bana alikuwa ni mwanajeshi wa IRGC. Lakini pia nimekuwa naongea kauli moja kwamba Iran kuna watu wengi sana, ukikaa ukaangalia nyuma yani hawapo hawa tunaoona mbele, unaona ni wachache, lakini ambao wako nyuma na wana uwezo wako benchi ni wengi. Unamwangalia mtu kama Javad Zarif aliyekuwa bosi wa Abbas Araghchi kabla Abbas Araghchi hajaingia. Sote tunafahamu uwezo wake, yule jamaa ni mkubwa sana, alikuwa ndio waziri wa mambo ya nje, anasifika ndio ambaye wakati wa JCPOA inaingiwa kipindi cha Obama, yeye ndiye aliyekuwa waziri wa mambo ya nje. Abbas Araghchi muda huu akiwa tu kwenye timu ile ya delegation ndo ameibuka baada ya yule kuingia, umekuja utawala wa Pezeshkian. Pezeshkian anamchagua Abbas Araghchi kama waziri wake wa mambo ya nje, na Abbas Araghchi anakuja anaibuka na kuwa kama rising star kwenye diplomacy. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hivi Javad Zarif yuko wapi? Yuko benchi. Unakuja unamwangalia Muhammad Bagheri Ghalibaf, huyu spika wa sasa hivi, kwenye ule mchakato baada ya kifo cha
Ibrahim.
Ibrahim Raisi. Ukiangalia kwenye ule mchakato wale walikopo ugombea uraisi, Bagheri Ghalibaf alikuwepo, huyu spika wa bunge, na alikosa. Unaona the way mchakato ulivyokuwa ni mgumu. Yani huyu Ghalibaf leo watu wanayemuona alishindwa kufua dafu mbele ya Masoud Pezeshkian. Achana na huyo, tumemwongelea Said Jalili, alikuwepo kwenye wale watu ambao walikopo wanagombania ule mchuano wa nani aje kuwa rais, katika wale watu karibu 9 ambao mwishoni mmoja wao ndio akachaguliwa akapelekwa kwa wananchi, na akachaguliwa kuwa rais. Sasa unaweza ukaona Irani na watu wengi kiasi gani kwamba huyu mwenyewe alikosa, huyu Bagheri Ghalibaf akaibukia kwenye uspika, lakini ndoto yake ilikuwa ni kuwa rais. Unatoka hapo unakuja unaangalia mtu kama Jalil, mtu ambaye naye alikuwa kwenye serikali lakini alikosa, ambaye anasema huyu bwana kama mkimleta huyu ni mtu ambaye ana misimamo mikali kweli kweli. Yaani kwa sababu tumekuwa tunasema Irani imegawanyika, wapo ambao wanaamini nyuklia hii ni kwa ajili ya taifa iendelee mbele, na wapo ambao waliamini kwamba hata ule mkataba wa JCPOA ambao Iran iliingia na nchi ya Marekani, wapo ambao mule mule waliamini hilo ni kosa, na mwishoni wamekuwa proved right kwamba wako sahihi, kwa sababu Marekani ilijiondoa kwenye ule mkataba na ikaonekana ndo mkataba ambao kama umeigandamiza zaidi Iran kuliko kuikomboa. Kwa wale wanasema tuliwaambia nyinyi, wale ambao ndo hardliners wenyewe, umeona, ambao wao wanaona sawa hata tukiwa na nyuklia, afu nakutana na wale mlengo wa kati kina Pezeshkian, okay, tunatakiwa tu sisi tunasimama kote, tunaweza tukaangalia kwa hardliners, tunaweza tukaangalia kwa jicho pia la level ya moderate la kati. Ndo mimi pia wanapenda kuziangalia facts vote, niangalie huku, niangalie huku, alafu niangalie nizilinganishe. Lakini wapo pia wale wa mlengo wa kawaida, sasa ule wa kawaida kabisa wapo katikati kwamba bana sisi pale Iran wanaamini nchi bana inatakiwa iwe kiliberali. Hizi sheria zenu sijui mara hijabu mara ziondoke, tunatakiwa tuwe kiliberali kama nchi za mashariki. Kwa hiyo Kaka Sky, nadhani nimeelezea kwa upana mkubwa zaidi kwamba hata kama anaondoka leo Masoud Abbas Araghchi, bado atapatikana mwingine, lakini wao kumuondoa eti Abbas Araghchi wao kama wao kwa kutaka, uongo.
Yeah, umeeleza vizuri sana.
Labda Supreme Leader yeye ndo amue, aha, okay sawa, mimi ni tunaweza tukamuondoa, lakini mwisho wa siku Abbas Araghchi mwanachama wa IRGC, hiyo fact watu wanaisahau, na huyu Bagheri Ghalibaf na yeye ni mwanachama pia wa, yani wote wanajeshi ambao wana historia kupigana ndani ya jeshi la IRGC.
Itakuwa ngumu. Sawa sawa. Sasa nataka tuende Israel, ambapo hii hapa ni moja kati ya habari kubwa pia Ijumaa, ambapo Marekani imepeleka tani 6,500 za silaha na vifaa vya kijeshi vya Israel kwa Israel ndani ya saa 24 West Jerusalem imesema tangazo hilo limekuja sambamba na ripoti za vyombo vya habari zinazodai kuwa mkuu wa kamandi ya kati ya Marekani CENTCOM Brad Cooper amempa taarifa rais wa Marekani Donald Trump kuhusu mpango wa uwezekano wa kuanzisha tena operesheni za kijeshi dhidi ya Iran ili kuishinikiza kukubali makubaliano ya amani yenye masharti yanayoiwezesha Marekani zaidi. Kwa mujibu wa Fox News, kile ambacho Cooper alikieleza kama pigo la mwisho dhidi ya Tehran kinaweza kujumuisha wimbi fupi lakini lenye nguvu la mashambulizi yakilenga rasilimali za kijeshi zilizobaki, uongozi na miundombinu ya Iran. Usitishaji mapigano katika vita kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran ulitangazwa April 8 baada ya zaidi ya mwezi mmoja wa mapigano, lakini juhudi za Washington na Tehran kufikia suluhu ya kidiplomasia kuhusu mgogoro huo hadi sasa zimegonga mwamba. Udhibiti wa mlango wa Hormuz na mpango wa nyuklia wa Iran zinaripotiwa kubaki kuwa vikwazo vikuu katikati ya pande hizo. Jeshi la Marekani Wizara ya Ulinzi ya Israel ilisema katika taarifa Alhamisi kuwa meli mbili za mizigo zilitia nanga katika bandari za chini za nchi ya Ashdod katika za nchi hiyo za Ashdod na Haifa, zikiwa zimebeba maelfu ya silaha za angani na ardhini, malori ya kijeshi, magari ya kivita aina ya Joint Light Tactical Vehicles JLTVs na vifaa vingine vya kijeshi. Vifaa hivyo vilipakiwa kwenye mamia ya malori na kusafirishwa hadi kwenye vituo vya jeshi la ulinzi la Israel IDF kote nchini humo, taarifa hiyo ilisema. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Ulinzi, Israel tayari imepokea zaidi ya tani 115,600 za vifaa vya kijeshi kupitia safari 403 za anga na safari 10 za baharini tangu mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran yalipoanza Februari 28. Semafor iliripoti katikati ya March ikinukuu maafisa wa Marekani kuwa Israel ilijulisha Marekani kuwa ilikuwa imepunguza kwa kiwango cha hatari makombora kujihami dhidi ya mashambulizi, ilikuwa imepungukiwa kwa kiwango cha hatari makombora kujihami dhidi ya mashambulizi ya angani, huku Tehran ikiendelea na mashambulizi ya kulipiza kisasi. IDF ilikanusha taarifa hiyo. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alisema Alhamisi kuwa Israel inaunga mkono juhudi za kidiplomasia za Washington, lakini akaonya kuwa huenda ikalazimika kuchukua hatua tena hivi karibuni dhidi ya Iran ili kuhakikisha haitorejea kuwa tishio. Kamanda wa kikosi cha anga cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu wa IRGC Brigadier Jenerali Said Majid Musavi alisema Alhamisi pia kuwa Tehran itajibu kwa mashambulizi yenye maumivu ya muda mrefu na yenye athari pana endapo itashambuliwa tena. Sasa mimi nimepigia mstari kwamba tangu Februari 28 waliposhambulia na wakamuua Ayatollah Ali Khamenei, Marekani imekwisha tuma tani 115,000 za silaha au vitu vya kijeshi, vifaa vya kijeshi kwa Israel. Hiyo ina maana kwamba bila hiyo ni fact ambayo inafahamika kabisa, lakini kupigia mstari zaidi kutokana na hii fact kwamba Israel katika vita pasipo mkono wa Marekani ni ngumu kuweza kumaliza.
Ni ngumu, na tutarudi hapo kwenye ngumu. Kwanza tutengeneze ile picha ya ukubwa wa mzigo kwa mtazamaji na mfuatiliaji. Tani 100,000 ni sawasawa na kiasi gani? Ni 100,000 na ngapi? Au 100,000 kama 100,000?
115,000.
Aha.
Yeah.
Tuanze na tani 30. Kwa tunafahamu kwamba kwa viwango vya barabara zetu sisi gari nyingi zinabeba uzito wa tani 30, sio? Yani uzito, yani semi ile inabeba tani 30 ile, hizi semi kubwa zile gari ambazo za mizigo kwa viwango vyetu, yani ndio maana kuna mizani ili barabara zetu zisiharibike kutokana na daraja la barabara zetu hizi. Tani inabeba mzigo ambao utauona mara nyingi hauzidi tani 30. Sasa huo mzigo wa tani 30 ambao gari zetu hizo tunasema zinabeba, ni sawasawa na kilo ngapi? Kilo 30,000. Sasa kama ni sawasawa na kilo 30,000, tani 100,000, unaongelea kilo kiasi gani hapo? Unaongelea zaidi ya kilo milioni 100. Hapo ndio unakuwa unaongelea uzito huo wa silaha ambazo zimepelekwa. Unaongelea maroli ambao ni mengi sana. Kama ni maroli haya tani 30 ama tani 50, ni maroli ambao ni mengi mengi kweli kweli. Ukigawanya hapo 100,000 kugawanya 30, unaweza ukaona Ni maelfu ya malori hayo yalikuwa yanabeba mizigo, lakini kwa sababu hii imechukuliwa kwa mwendelezo wa kipindi cha muda mrefu. Lakini kitendo cha kusema sasa, tunarudi pale unaposema kwamba je, wanaweza, yani kwamba Israel haiwezi kuendelea vita bila msaada wa Marekani, yani haiwezi, isingeweza kupigana hivi vita vikubwa. Ndio maana muda mrefu walikuwa wanaomba ushauri kupigana na Iran, kwa sababu hata Marekani unaona kiasi gani na yenyewe imeweza kudhurika, hasara ambayo imelazimika kuzipokea unaona ni kiasi gani. Hasa unakaa unaangalia unaona kwamba silaha, fikiria tu kwamba ikiwa vita baada ya kuanza imepelekwa zaidi ya tani 100,000, nchi ambayo tayari ilikuwa ina stockpile yake ya silaha pengine imekusanya kwa muda mrefu na kuamini kwamba wanaweza kutumia hizo silaha, lakini hiyo stockpile yenyewe haijatosha. Na leo unakuja kuongea wametumia silaha, hata Marekani yenyewe imetumia bado silaha zake, achana na hizo ilizopeleka Iran, ilizopeleka Israel. Silaha tu ambayo yenyewe Marekani imetumia ni nyingi kweli kweli. Sasa hapa hii inakupa picha moja, na ukitumia common sense hasa kwa sisi wachambuzi unajiongeza kwamba aina nyingi ya stockpile ya silaha ambazo zinapelekwa bila shaka ni makombora ya kufanya interception, japokuwa kutakuwa kuna silaha nyingine, kwa sababu Israel ana silaha zake ambazo nyingi wanazalisha pale wao, sababu wao pia wana makampuni tunafahamu ndani ya nchi ya Israel, kampuni kama vile Rafael Aerodynamic Systems na makampuni mengine ambayo yako Elbit Systems, hiyo nayo kampuni iko ndani ya nchi ya Israel na ni makubwa sana, yanafanya biashara pia kidunia. Kwa hiyo sasa yanazalisha pale silaha nyingine ambazo zinaweza kutumika humo ndani kwa ndani, mfano makombora ya ndege wana kwao pale Rampage, wana Golden Horizon na mengine wanayozalisha ndani. Sasa mzigo kama huu unajiongeza kwa sababu tukiongelea silaha nyingi zimetumika, tumekuwa tunaongelea ni za Marekani. Na unaongelea kama Tomahawks zimetumika zaidi ya Tomahawks 1000 katika Tomahawks 3000 ambazo Marekani tayari anazo. Una hata launching platforms. Israel hana launching platforms za Tomahawks. Launching platforms za Tomahawk ni kama vile zile destroyers zenye daraja la Arleigh Burke, hizo zina vertical launch tubes ama vile vishimo kwa ajili ya ufyatuaji wa Tomahawks, vimewezeshwa, ile mitambo yake iko katika hizo meli, submarines mbalimbali, na baadhi ya platforms kama ndege za Marekani zimewezeshwa kuweza kushambulia haya makombora. Israel kwa yeye tunajua na aina yake zaidi ya makombora, na Israel vita vingi alivyokuwa anapigana vingi anategemea hata Gaza, anatumia mabomu ambayo hayana gharama, tunaita standing munitions, yani mpaka yale ambayo unaenda mule ndani unalidondosha tu, kwa sababu hamna mifumo ya ulinzi. Tofauti na vita vya Iran vinawagharimu, sio kila muda utaingia ndani ya anga ya Iran, hata kama wanasema wamepata ile air superiority, ama wamepata air superiority, ule utawala wa anga ya Iran. Sisi tunafahamu huwezi ukapata utawala 100%. Ndio maana unakuta wakijaribu kuna muda kuingia, ndege zinafanyiwa mashambulizi, nyingine zinadondoshwa, ama nyingine inaweza hata kupigwa na inalazimika hata kutua kama ile F-35. Kwa hiyo hiyo peke yake inaonyesha kwamba hawa jamaa kuna namna wana utawala hawa wa Iran, yani wana utawala wa anga lao. Kwa hiyo nini kinatakiwa kufanyika ili ushambulie nchi ya hivyo ama mashabaha ndani ya Iran? Lazima mtumie makombora ambayo yatakuwa mbali na mifumo ya ulinzi. Hayo tunaita standoff munitions, ama silaha ambazo zinashambuliwa kutokea mbali na ni silaha za uelekezwaji, zenyewe zitaenda mpaka ziifikie shabaha yake kule ambapo zinatakiwa ziweze kufanyaje kuifikia. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini nini pia hichi kiasi kikubwa cha silaha ambacho tunakisema pia kinatuonesha ni kwamba ni hayo makombora ambayo bila shaka tunaambiwa wameyatumia kwa kiasi kikubwa. Na mbali na hiyo unayosema ndani ya saa 24, hiyo ni alama kubwa kutuonesha kuna jambo kweli linaweza likaja. Pengine kweli Marekani anaweza akajaribu tena, na hii tumekuwa tunaongea muda mrefu na mimi nimekuwa naiongea muda mrefu. Marekani anaweza akajiuliza tena kwa kufanya mashambulizi dhidi ya Iran, lakini yakawa ni mashambulizi ambayo pia anajaribu kufanya katika namna ambayo hatofanya Muiran aweze ku retaliate zaidi ama aweze kujibu katika namna ambayo itakuwa mbaya zaidi pia kwa Marekani, Na washirika wa Marekani, nchi za Ghuba, kwamba tukimpigia huyu mifumo yake kuzalisha nishati, atapiga na yeye mifumo yetu ama mifumo ya majirani zake, kwamba tumepiga vituo vyake vya mafuta, visima vya mafuta, visima vya gas fields ama zile miundombinu ya uzalishaji wa gesi, umeme, atapiga hivyo hivyo, ata reciprocate vile vile ambavyo kashambuliwa. Kwa hiyo labda yatakuwa kama ulivyosema, wanavyosema ni shambulizi la ghafla, lazima iwepo ile ghafla, haraka watajitahidi kwa namna yote Irani wasiwaone, lakini washambulie shabaha ambazo hata kama Muirani anajibu, asijibu na yeye katika namna ambayo ya kudhuru zaidi majirani zake, kwa sababu akipigiwa vile na yeye atapiga hivyo hivyo, na mwisho wa siku wanaumia majirani wa Iran, lakini maslahi ya Marekani kwa kiasi kikubwa yanaumia, lakini kwa maslahi ya Muisrael wao inakopo ni chereko chereko kama kawaida. Kwa hiyo ukikaa ukafikiria hicho ambacho tunakiona, hizi silaha ambazo zimeweza kupelekwa kwa nchi ya Israel zinaonesha kabisa moja kwa moja kuna jambo kubwa sana ambalo liko linapikika. Pengine wanafikiria waweze kujiuliza tena, kwa sababu muda unakimbia. Alafu wa Iran katika meza ya majadiliano wao wanaonesha hawana haraka na
Katika hilo nikatishe kidogo kwa sababu hii hapa ni breaking news wakati tunazungumza hapa kuhusiana na pendekezo la Iran, ambapo Iran imetuma pendekezo lake jipya la mazungumzo na Marekani kwa wapatanishi wa Pakistani, kwa mujibu wa vyanzo vinavyofahamu mchakato wa mazungumzo. Hii ni kwa mujibu wa Al Jazeera. Bado haijafahamika yaliyomo ndani ya pendekezo hilo au kama rais wa Marekani Donald Trump atalikubali. Nchi hizo mbili zimekuwa katika mvutano kwa karibu wiki 4 tangu zilipokubaliana kusitisha mapigano kwa muda, huku Marekani ikiweka vizuizi kwenye bandari za Iran na Tehran ikiendelea kufunga kwa kiasi kikubwa mlango wa Hormuz. Hata wakati mazungumzo yakionekana kusimama hadharani, Trump alisema Alhamisi kuwa hakuna anayejua hali halisi ya mazungumzo hayo isipokuwa yeye na watu wachache tu, jambo linaloashiria kuwa bado yanaendelea kwa njia ya siri. Lakini pia mvutano wakati ukiendelea, dunia inasubiri kwa hamu makubaliano hayo ya amani, lakini uwezekano wa kurejea kwa vita ukiendelea kutanda juu ya mazungumzo hayo. Mjini Islamabad, Pakistan, wapatanishi wanaendelea kusubiri jibu la mwisho hili sare ambayo washalipata, lakini hatujui nini ambacho wamekisema. Vyanzo vilivyo karibu na mchakato huo vinaeleza kuwa makubaliano ya haki yanaweza kufikiwa, lakini hatua ya mwisho iko mikononi mwa Iran. Hata hivyo, wakati mazungumzo yakiendelea kusuasua, pande zote zimeongeza mashinikizo kupitia kauli kali za vitisho. Trump aliongeza mvutano huo kwa kuchapisha picha ya kejeli akiwa ameshika bunduki na kuwaonya viongozi wa Iran kujipanga upya, huku akisisitiza kuwa hakutakuwa na makubaliano bila Iran kukubali kuacha kabisa mpango wake wa silaha za nyuklia. Kwa upande wake, Iran imejibu kwa msimamo mkali. Kiongozi mkuu Mojtaba Khamenei alisema taifa hilo litaendelea kulinda uwezo wake wa nyuklia na makombora, akionya kuwa hakuna nafasi kwa mataifa kigeni katika Ghuba ya Uajemi. Tofauti kuu ya pande hizo bado ni mpango wa nyuklia wa Iran. Marekani inataka dhamana kali za kuzuia.
sorry, hapo hakuna nafasi kwa mataifa ya kigeni, haujamalizia kwamba nafasi pekee ni chini ya bahari.
Okay.
Yeah.
Oh, interesting.
Kauli yake hiyo, lakini sio mimi.
Sawa sawa. Well, so wachambuzi wanaona Iran ikichelewesha makusudi mazungumzo kwa kutuma mapendekezo taratibu na huenda ikitarajia shinikizo la kisiasa ndani ya Marekani, hasa kutokana na kupanda kwa bei za mafuta, ikitamlazimisha Trump kubadili msimamo. Wakati huo Washington inaendelea kuongeza presha ya kiuchumi. Vyanzo vinaeleza kuwa Marekani inapanga kuongeza muda wa vizuizi vya baharini dhidi ya Iran, ikiwa ni pamoja na kufunga mlango wa Hormuz kwa muda mrefu zaidi, njia muhimu ya biashara ya kimataifa mafuta. Tangu kuanza kwa vizuizi hivyo mapema mwezi huu, Marekani imedhibiti au kugeuza mwelekeo wa karibu meli 40 zilizokuwa zikielekea au kutoka katika bandari za Iran. Trump ameuita mkakati huo wa kipekee kabisa. Hata hivyo, hatua hiyo imezua hasira huko Tehran. Maafisa wa kijeshi pamoja na mshauri mkuu wa kijeshi wa kiongozi mkuu Mohsen Rezaei wametishia kulipiza kisasi iwapo vizuizi vitaendelea. Kwa upande wake, spika wa bunge la Iran Mohamed Bagher Ghalibaf, ambaye pia anaongoza mazungumzo kwa niaba ya Tehran, alibeza wazo la kuizingira Iran, akieleza ukubwa wa mipaka ya nchi hiyo na kusema hatua hiyo haiwezi kufanikiwa.
Wakati huo athari za kiuchumi zinaendelea kuonekana huku bei za mafuta zikifikia kiwango cha juu zaidi katika miaka 4 na gharama za nishati nchini Marekani kupanda kwa kasi, hali inaongeza shinikizo kwa pande zote kufikia makubaliano. Hata hivyo, mustakabali bado haujulikani. Iwapo Iran haitatoa jibu linalokubalika kufikia muda uliowekwa, uwezekano wa kurejea vitani unaonekana kuwa mkubwa zaidi na dunia inaweza kushuhudia awamu mpya ya mzozo hatari kati ya mataifa haya mawili. Sasa Masubi, nataka uanze kwanza kwa kunijibu kuhusiana na uwezekano wa siku moja Iran kucompromise, kukubali kwamba nyinyi mmeng'ang'ania sana swala la nyuklia, basi tunaachana nalo.
Yes.
Unadhani kuna siku itafika Iran i give up swala lake la nyuklia ama programu yake ya nyuklia?
Well, moja ya vitu tricky sana ama maswali ambayo yako tricky sana ni hilo, kwa sababu kwa nini liko tricky? Yani limekaa kimtego sana, ama ni swali ambalo lina ukakasi. Nadhani hapo nitakuwa nimeweka vizuri, yani ni swala lenye ukakasi kwa sababu moja, unaangalia Iran amepoteza vingapi kwa ajili ya kuulinda huu mpango wake wa nuclear. Unaangalia ni mpango ambao waliurithi ukiwa uko chini sana, na Marekani akautelekeza tangu miaka ya mwishoni mwa Shah. Marekani akaona hapana. Marekani walikuwa na mpango wao wa civilian, unasema nuclear, yani mpango wa nuclear ya amani tu, uzalishaji wa umeme na vitu vingine. Ndio maana wakawa wamejenga reactors, baadaye wakaacha kutokana na mataifa kama vile India kuona wamekuja na nuclear na vitu vingine, Marekani wakaona kama ni hatari sana. Lakini baada ya mapinduzi ndo kabisa Marekani wakaachana nao. Kwa hiyo Iran kutokea hapo wakaanza kudevelop mpango wa nuclear wao kama wao from scratch, yani kutokea chini pale kilivyoachwa. Kwa hiyo wakaanza kuboresha na vitu vingi vilikopo vinaachwa haviko, yani kama haviko vizuri, na baadaye wakautengeneza katika sura yao wao. Na tunajua kwamba unavyoongelea mpango wa nuclear hauishii tu labda kwenye kipengele kimoja, ni mnyororo wenye hatua kadhaa, wenye maeneo kadhaa, ambayo hayo maeneo lazima yote muwe mmejiimarisha ili muweze kuweza kuyatekeleza. Lazima muwe mna utaalamu wa kutosha wa uzalishaji wa vifaa, wa uelewa wa kemikali ama sayansi ya atomic, yani atomic physics, fizikia ya atomiki, kuweza kujua kuwa na ile knowledge. Lakini pia sasa mje kwenye uzalishaji wa vifaa, kuanzia kwenye uchimbaji wa urani yenyewe, kwenye uchakataji wa ile urani ili kuweza kuzalisha ile yellow cake ama nasema ile uranium sasa ile ambayo imeishatolewa kwenye imetolewa tunasema baada ya kuchimbwa kwenye ile miamba, sasa kuipata ipatikane hiyo yellow cake. Mtoke hapo muifanyie conversion hiyo yellow cake ije kuwa gesi ambayo ni uranium hexafluoride, maana yellow cake yenyewe ni uranium oxide, iwe uranium hexafluoride, yani UF6, yani UF6, kuna fluoride 6 hapo. Uweze kuigeuza iwe hivyo, hiyo conversion. Kote huko kunahitaji elimu, kunahitaji vifaa. Elimu kwa maana ya hao watu wa atomic physics, lakini vifaa ina maana kuna maengineer ambao wanahitajika wajenge vifaa mbalimbali na engineering fields kadhaa, yani aina za uinjinia kadhaa hapo zinahitajika. Unatoka hapo unakuja kitengo kingine sasa, mnaenda kwenye tunasema kwenye kuirutubisha sasa, kwenye enrichment. Hiyo enrichment ili ifanyike inahitaji centrifuges, vifaa vile. Hivyo vyote vinahitaji utaalamu mkubwa, vinahitaji wataalamu. Ile gesi inayozungushwa pale kusimamia mchakato mzima kunahitaji ufundi. Na hapo kwenye urutubishaji Iran wakaja na centrifuges zao zenye uwezo mkubwa na ubora mkubwa duniani.
zikiwa zina mzunguko mkubwa wa kuweza kuchakata ile gesi na kuweza kuzalisha, kuanzia walivyoanza kwenye IR1 zikiwa za uwezo wa chini mpaka sasa hivi wana IR6, yani hizo hayo matoleo ya hizo centrifuges. Unaona Iran ikiwa inabadilika katika kipindi hicho chote cha miaka ya 79 baada ya mapinduzi mpaka wamekuja kuwa bora zaidi mwaka 2010 na tunasema 2010 wanashambuliwa shambulio la Stuxnet baada ya kirusi kuingizwa na Israel. Tunafahamu namna walivyoingiza, ambao moja ya mashambulizi makubwa sana, nasema moja ya mashambulizi makubwa sana ya cyber ya kipindi chetu ya miaka yetu ni hilo. Unakuja unaangalia namna ilivyowarudisha Iran nyuma, wakajipanga kote huko wanapoteza fedha. Kufanya hayo yote unahitaji uwe na fedha nyingi. Bora wanaona tusifanye vitu vingine vya kimaendeleo, tuwekeze huku, namna ambavyo walikuwa wanauchukulia mpango wa nyuklia ni wa muhimu kwao. Lakini unatoka hapo unakuja unaangalia maisha, wanasayansi wengi sana wameuawa, wa mwisho akiwa wameuawa hivi tu karibuni hapa. Lakini unakaa pia unaangalia hata hivi vita wanavyopigana sasa hivi, sababu kubwa ni kulinda mpango wao wa nyuklia ambao wao wanasema umekuwa ni wa amani, wakiutumia kuzalisha umeme, wakiutumia kwa ajili ya shughuli za kifedha, lakini wakiutumia sababu nyingine ambayo ndio ya kimkakati. Ili turudi kwenye swali lako, je, tunaona ipo siku wataachana nao? Sababu nyingine ni kwa ajili ya deterrence. Wanaamini kwamba ile ndio inatengeneza hofu kwao, ili waogope kushambuliwa, kwamba hawa tukiwashambulia basi wangeweza kuwa na bomu la nyuklia. Lakini licha ya hayo yote bado imewalazimu kwamba Marekani waende mbali na kushambulia. Na hiyo ndo tunaangalia kwamba Iran kwao wangeamua kuwa na bomu la nyuklia zamani sana, kama wange prioritize wangekuwa nalo, lakini Supreme Leader wao aliweka fatwa wasiwe na bomu la nyuklia miaka ya mwanzoni mwa 2000, akaweka kwamba fatwa na kwamba mabomu ya nyuklia, silaha za nyuklia hizo, silaha za kemikali ni kinyume na misingi ya kidini, na hawakuwa wamewekeza zaidi kuwa nazo. Lakini kama wangeamua otherwise, walikuwa na uwezo wa kuwa navyo mapema sana. Sababu marais wengi walikuwa ni wako against kupambana nao, kama ambavyo North Korea tu ilikubaki kidogo washambuliwe miaka ya 90. Unakumbuka watu wanaokumbuka 93, zama za Bill Clinton ingia madarakani, ilikuwa imebaki hivi Marekani ishambulie North Korea, lakini wakaamua kuachana na hiyo. What happened? Mwaka 2006 kwa mara ya kwanza North Korea wanafanya jaribio la mabomu ya nyuklia chini ya milima, na North Korea wana seal the deterrence na wanakuwa taifa lenye nyuklia, na huwezi ukalishambulia tena taifa lenye nyuklia. Leo Marekani hawezi tena kuishambulia North Korea. Sasa hivyo hivyo kwa Iran wangeweza kuamua kuwa nao, lakini walitumia mpango wao wa nyuklia kama bargaining chip, wakiamini tayari tuna makombora ya kutosha, tuna uwezo wa kujibu mashambulizi kwa Israel, tayari tuna namna, tuna mikono pia, tuna namna nyingine ya kumjibu Israel, tuna proxies wetu, tuna washirika wetu, tuna Hezbollah, tuna Wahuthi, mbali na Wahuthi tuna PMF nchini Iraq. Hawa wote kwa pamoja wanaweza tukawatumia kuwa engage Israel, tukiwatumia wao tayari, tukiwawezesha hawa, tukiwaimarisha hawa kupitia IRGC Quds Force, kitengo ambacho ni kama CIA ya Iran, ambao ndio hao Quds Force wako chini ya IRGC, wanatumika kwa ajili ya kuviwezesha hivi vikundi na operation mbalimbali nje ya Iran. Kama wangeviwezesha hivyo, tayari wanaamini kwamba wanaifanya Iran iwe salama. Kwa hivyo tu makombora, mpango wa makombora na huo mkono wa upinzani ama the axis of resistance, vyote hivyo. Sasa kama una hivyo vyote, huu mpango wa nuclear, kwa mimi, kwa maoni yangu, na najua hivyo, Iran wamekuwa naamini kwamba ndio kama funguo ya wao kuondolea vikwazo muda mrefu, lakini wao waondolee vikwazo kwamba sisi tusiwe na bomu la nuclear, tuna uwezo wa kuwa nalo, kwa hiyo ili tusiwe nalo, na ndiyo ilikuwa maana ya wao kurutubisha mpaka 60%.
Na ndio walichokuwa wakina Araghchi wanakiongea hata mara ya mwisho kwamba tuna uranium ya kuweza kutengeneza mabomu 11. Nini sisi tunataka? Tuondoleni vikwazo. Sisi tusirutubishe mpaka kufikia 90% ama tusiwe na bomu la nyuklia. Fungueni uchumi wa nchi yetu. Hiyo ndio imekuwa lengo la Iran from the get go, tangu mwanzo, siku zote. Lakini kwa Marekani wao, kwa Israel wao, Irani isiyokuwa na vikwazo ndiyo hatari zaidi. Kwa maana yake wanaweza kuwa na makombora mengi zaidi, kwa maana yake watakuwa na nguvu zaidi kiuchumi, na kwa Marekani itaonekana kumbe taifa linaweza likaipinga Marekani na kuwa taifa lenye uwezo. Hiyo ndiyo from the point of view ya Marekani. Sasa wa Iran wao wamekuwa wanaamini mpango wa nyuklia kwao ndio kama karata ya kuweza kuondolewa vikwazo muda mrefu. Lakini sio waache kabisa kurutubisha, hapana, turutubishe labda 3% tufanye na vitu vingine. Lakini sasa Trump leo alishajiondoa kwenye JCPOA. Ukisema warutubishe vile vile kwa 3% na vitu vingine, Trump anakuwa ka achieve nini? Si ni kitu hicho cha Obama alichokifanya? Sasa ulipigana vita ya nini? Kwa hiyo kwa Trump pia inakuwa ni mbaya. Lazima wampe kitu zaidi. Hata wa Iran wenyewe wanafahamu kwamba ili huyu akubali lazima tumpe kitu zaidi. Lakini pengine matakwa ya Trump tunajua wanataka waende mbali, wana demand vitu vingi, wana demand Iran aache kuwapa mkono, kuwaunga mkono washirika wake ambao Iran anasema wao wale ni washirika wao wa kimkakati, Hezbollah, wa Houthi, wa Yemen huko na PMF na wengine, kwa sababu wanasema wanapambana na upinzani, yani maeneo yao wanabanwa, wananyonywa, kwa wanapambana dhidi ya unyonywaji katika maeneo yao, na Iran wanasupport hizo harakati. Kwa hiyo sasa pengine wa Iran wao mimi ninavyoamini, sasa jibu langu ninavyoamini na which is reasonable, wana uwezo kweli wa kuwapa kitu wa Marekani, na tetesi zipo kwamba bana sisi tunaweza tukakubali, maana kitu kikubwa pekee hapo sio kile kile kilichotokea kwa Obama kwamba turutubishe mpaka 3%. Obvious itakuwa ni ujinga, watu wote watamcheka Trump na utawala Trump. Kwa hiyo the point labda bana, okay, tutapause kurutubisha. Inasemekana utawala wa Trump umesuggest miaka 20, lakini miaka 20 ni mingi sana. Imagine wewe miaka 20 utakuwa na miaka mingapi? Kwa hiyo at least wanaweza wakasema okay, miaka 10. Sisi tunaweza tukapause miaka 10 au labda miaka 5. Miaka 5 Trump hatakuwepo madarakani. Bila shaka kwa Iran muda huo wao watakuwepo, wanaweza wakaretain ile haki yao ya wao kufanyaje, kurutubisha. Kwa hiyo nadhani kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukaona wa Iran wenyewe wameisha andaa ambavyo angalau vinaweza vikamfanya Bwana Donald Trump aweze kukubali. Lakini yote kwa yote, kama ulivyosema, katika meza ya majadiliano wa Iran wameonekana wana bargain ama wana negotiate kwa ufundi mwingi, kwa ujuzi mkubwa, kwa uzoefu mkubwa, na wanajaribu kutengeneza mazingira ambayo wanajua kabisa muda unavyozidi kwenda kwa Trump inakuwa ni mbaya. So wananunua muda wa kutosha, wanatuma mara proposal hii, wanatuma proposal ile, na pengine katika battlefield, katika uwanja wa kivita, adui yako asikujue zaidi, apia dhaifu wakati uko imara kwa mujibu wa Sun Tzu, na onekana imara wakati uko dhaifu. Kwa hiyo pale kipindi ambacho Marekani anasema tunawadhoofisha, tumewawekea vikwazo, tumewawekea nini, if you are smart, kama una akili kwa mujibu wa Sun Tzu, wewe ndio unatakiwa uonyeshe kweli mnatudhoofisha. Lakini sasa uhalisia ndio utatakiwa uonyeshe nyie hamdhoofiki, kwamba wao wanajua tunawadhoofisha, hawawezi kumaliza wiki moja. Inatakiwa ikifika wiki moja wao washangae, mbona bado wanaendelea? Tulikuwa tunaamini tunawadhoofisha, kwa kumbe sisi tuliwasoma hawa vibaya. Hivyo ndio inatakiwa hivyo, yani ili upigane vita siku zote, hadaa ndio msingi wa mafanikio ya vita, yani deception. Kwa hiyo kama wa Iran wanaweza kuhadaa vizuri sasa hivi wa Marekani wajue, oh, tunawadhoofisha, blockade inafanya kazi, kumbe hao jamaa wana war chest ambayo inawafanya wao waweze kusurvive pengine hata zaidi ya ule muda ambao Marekani ametegemea. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku ni mchezo wa muda. Kwa Marekani muda sio rafiki yao, lakini kwa Iran wanajua muda unavyozidi kwenda mafuta yanaweza kapanda. Leo tunaongelea vita kurudi tena. Sasa hivi mafuta na barrel pipa moja ni $120.
Vita vikirise tena, mziki wake unaweza ukashangaa pipa limefika barrel dola 150, na inapopanda kwenye soko la dunia ndivyo inapopanda nchini Marekani. Kwa kuna mambo mengi sana ya kuyaangalia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa nataka tufunge kuhusiana na hilo swala la uranium na hii hapa story ambayo iko latest hapa kutoka Times of Israel, ambapo wamemnukuu afisa mmoja wa kijeshi wa Israel aliyesema kuwa ikiwa akiba ya Iran ya zaidi ya kilo 400 za uranium iliyorutubishwa hadi 60% haitaondolewa nchini humo, basi vita yote ya hivi karibuni itahesabiwa kuwa kushindwa kukubwa au pakubwa.
Kukubwa
Maafisa wa Israel wamesema akiba hiyo inatosha kutengeneza mabomu ya nyuklia 11. Afisa huyo mwandamizi amesema kuwa iwapo kama sehemu ya mazungumzo kati ya Marekani na Iran hakutakuwa na makubaliano ya kuondoa akiba hiyo ya uranium na kusitisha uboreshaji wake nchini humo ama urutubishaji wake, basi mafanikio yote yaliyopatikana katika siku 40 za mapigano yatakuwa yamepotea bure. Ikiwa lengo la nyuklia halitatimia, basi kila tulichofanya Iran kitakuwa ni kushindwa pakubwa. Utawala mbaya wa Iran unaweza kurejea kwa kasi kwenye mpango wa nyuklia, amesema afisa huyo, akiongeza kuwa ikiwa uranium itaondolewa Iran kupitia njia za kidiplomasia, basi watakuwa wanasema watakuwa wametimiza wajibu wao. Hata hivyo, iwapo hilo halitatokea, amesema Israel italazimika kuanzisha operesheni nyingine nchini Iran ili kufikia lengo hilo. Kwa hiyo kauli kama hiyo inaonyesha kwamba hii ngoma bado itaendelea kuwepo na vita hivi hatima yake bado inabaki kuwa ni fumbo kwa wetu.
fumbo sasa
Kwa ufupi sana tulikuwa tunafunga hapa Masubi.
ya kwamba kwanza tuambie wana SnS ili wafahamu kwamba uranium kilo 400, hiyo ni uranium hexafluoride ile ambayo nimesema inakuwa ni gesi ambayo ndio inarutubishwa ili kuzitawanyisha zile uranium mbili ili wapate ile ambayo ndio inatakiwa kwa ajili ya bomu ambayo ni U235. Kwa hiyo U235 ndio tunayoihitaji, ndio maana inaingia katika ule mchakato wa uzungushaji ama centrifugation, kuizungusha kama ambavyo ukienda maabara damu inazungushwa kwenye centrifuge machine ili kuweza kuitenganisha kutokana na uzito, zile chembe chembe za damu mule, kwa sababu zinatofautiana uzito, kuzitenganisha huwa wanazungusha. The same principle inayofanyika pia katika kutawanyisha ile uranium, kwamba moja ni nzito, moja ni nyepesi. Ile nzito inasogea karibu, ile nyepesi inakaa huku, ambayo ni U235. Hiyo ndio inayotakiwa, ambayo inasema kwamba yenyewe ndio the fissile one, yani ndio ambayo inatawanyika na inaweza ikatumika kwenye mabomu, kile kiini tete chake, the nucleus. Kwa hiyo sasa Iran wanayo hiyo, ndio tunasema wameirutubisha kwa 60%. Nini maana yake? Maana yake kwenye kila kilo moja ile ambayo ni fissile ama ile ambayo ndio inaweza ikatumika kwenye bomu iko gramu 600, ndio maana ya 60%. Alafu ile gramu 400 ilobaki hiyo ni U238 ambayo hiyo haina shida. Hiyo ndio ambayo hata inatokea naturally nyingi na kuwa hiyo. Sasa nini maana yake? Kwamba hawa jamaa kama wataamua warutubishe zaidi hata chini ya milima ili wafikie 90% ama waikuze ile kutoka kwenye kilo moja kutoka gramu 600 ile U235 mpaka ifikie U235 gramu 900. Ili wafikie hapo ni muda mchache sana, kazi kubwa wameishaimaliza huko, ni kama wiki moja tu, na wanahitaji tu watengeneze zile centrifuge ama ile mitambo ambayo hiyo mitambo baada ya hapo waingize hizi waweke labda cascades zile centrifuge moja zikiwa nyingi, hata centrifuge 1000 zinaitwa cascade, ambazo zote zinakuwa zinavozunguka zina mfumo, zimetengenezewa mirija kwa ajili ya kuizalisha ile ambayo inakuwa imerutubishwa itoke pembeni. Kwa hiyo kama wataizungusha zaidi, maana yake wataweza kufikia hiyo ya kwamba kilo moja ina gramu 900, na hiyo ni weapons grade, ni urani ambayo inaweza ikatumika kwenye bomu. Nini watakachotakiwa kufanya baada ya kufikia hivyo? Wanatakiwa tu waitoe kwenye gaseous form, kwa sababu ni uranium hexafluoride ambayo nyingi ni U235, wanaiconvert ije kuwa kwenye uranium metal, kwenye ile, kwa sababu uranium ni metal, Ni metali. Kwa hiyo wanairudisha sasa kwenye meto. Wakishairudisha kwenye meto, tayari wana kifaa hatari unachoweza ukakiweka kwenye bomu. Baada ya hapo sasa maana yake ni nini? Wanaweza sasa wakatengeneza bomu ambao nilisema kuna designs hapo mbili kuu. Wanaweza katumia ile tunayosema kama kutumia gun ambao unasema kutumia tunasema high speed gun ambayo hii ndio nyepesi zaidi, ama wakatumia plutonium ambao plutonium hiyo ni ngumu kwa sababu hata lazima uwe na reactor, lazima utengeneze reactor ambayo itatengeneza hii plutonium, ambayo hiyo plutonium sasa ndio huwa inalipuka, inaanzisha ule mlipuko wa kwanza. Ikishaanzisha ule mlipuko wa kwanza ndio hii uranium itafanyaje baadaye inalipuka. Kwa hiyo the easiest ni kutumia hiyo tunasema kutumia hiyo tunasema the first gun, yani kuwepo kuna mechanism ambayo ndani kutazalishwa kama tunasema kama mlipuko ama kama bunduki ambayo itazalisha itazalisha kama risasi ambayo itaenda kupiga ile urani hiyo meto. Kwa hiyo ile kasi itaanzisha mlipuko wa nyuklia. Kwa hiyo ndio nyepesi zaidi. Mchina alifanya hivyo, na hiyo wa Iran ndio wanaweza wakaifanya, na kama wanakuwa mazingira ni mazuri, wanaweza wakakamilisha huo mchakato ndani ya muda mchache sana, labda miezi mitatu, kama wanazo hizo walishaziandaaga chini ya milima, kama waliandaaga emergency place zamani, kama hizo urani hazijafukiwa kama ambavyo dunia IAEA kina Grossi wamesema juzi kwamba bado wanaamini zipo pale Isfahan. Kwa hiyo kama ni ziko Isfahan tayari ni mziki sana kwenda kuzichimbua, itabidi Iran wazichimbue na ni ngumu kufanya hivyo bila satellites kuweza kuwaona. Kwa hiyo pengine kama wanazo chini tayari ya milima walizihamisha, kama ambavyo kuna nadharia wengine wanaamini hivyo, maanake wanaweza wakafanya hiyo michakato yote ndani ya muda mfupi, na ghafla mara pap Iran anafanya nuclear test, wanaitangazia dunia kwamba sisi ni taifa lenye uwezo wa kinyuklia. Tunakuwa tumeingia kwenye dimension ambayo ni nyingine kabisa.
Sawa sawa. Kwa hiyo umesikia ufafanuzi huo wa kutosha kabisa. Katika saa la kwanza tunamalizia hapo. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa nasi katika muda huu hapa. Saa la pili tutabadilika kidogo kwa kuna vitu vingine vilivyotokea duniani katika GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala, nilikuwa na Ali Masubi. Asante na niseme asante sana wewe ambaye kuanzia tuliporejea mpaka hii ya sasa umeendelea kutufuatilia. Wewe ni mtu muhimu sana.